Hongereni kwanza kwa matokeo.
Asante.
Tuambie, plani zilikuwa ni ushindi au ilikuwaje na mmefanikiwa kwa asilimia ngapi?
Siku zote plani ya timu yote ni kushinda. Kwa hiyo hiyo anaweza kusema tunashukuru timu imecheza vizuri siku ya leo, wamefuata tulivyowafahamisha, tumepata matokeo kwetu sisi, hilo tunalipokea, tunasema ni furaha kwetu.
Licha ya kushinda magoli 3-0 dhidi ya Tanzania Prisons, tuambie wameleta ushindani wa namna gani kwenu?
Prisons siku zote ni timu yenye ushindani, na heshimu kitu hicho. Nadhani katika ligi yetu, katika timu ngumu Prison imo. Kwa hiyo sisi kupata magoli matatu kwa hiyo haimaanishi kama Prison hajaleta ushindani. Naheshimu kwa hilo, wameleta ushindani, ndio mpira leo tumebahatika, tumepata matokeo haya matatu tunapokea.
Kipre Junior amefunga goli lake la kwanza kwenye ligi tangu amefika katika timu ya Azam. Comment yako ni ipi?
Sidhani kama ndo kwanza goli la mwanzo katika ligi, na hisi kama goli la pili hivi, ila kwetu sisi ni vizuri kwa sababu siku zote mshambuliaji anapopata hivi kufunga anajenga confidence kwake. Kwa hiyo ni jambo zuri kwake na kwa upande wa timu pia.
Jana ulizungumza namna ambavyo mliwaandaa wachezaji. Mchezo wa kwanza kwenye mzunguko wa kwanza mlipoteza dhidi ya Tanzania Prisons. Pengine kitu gani uliongea na wachezaji kwamba hii ni mechi muhimu na mnahitaji alama tatu?
Au ni mpira, unaweza ukapanga plani zako vile vile zikafeli. Ile alikuwa mwalimu mwingine, sasa hivi uko mwalimu tuko sisi. Kwa hiyo hiyo ni mambo ya mpira. Plani ilikataa siku zile, leo imefanikiwa, tunasema ni furaha kwetu na mafuraha kwa mashabiki.
Mechi 20, alama 43. Kwenu ina maana gani hii?
Kwetu sisi ni jambo zuri kwa sababu tunachokiangalia kusanya kila mchezo ni pointi. Kwa hiyo leo tumefanikiwa jambo hili kupata alama tatu, kwetu sisi ni furaha.
Mchezo unaofuata ni dhidi ya Singida Big Stars bila shaka na mtakuwa ugenini. Ushindani umekuwa mkubwa kati ya Azam na Singida Big Stars, japo kuna timu nyingine. Tueleze huko mnaendaje?
Ni kweli siku zote timu yote sio Singida peke yake unakutana nao katika ligi na kwa ni ushindani. Ila hii imepita, bakia tutajua tujipange vipi katika mchezo wetu wa Singida. Na heshimu tunaenda kucheza na timu moja iliyokuwa ngumu katika ligi yetu, ila kama sisi upande wetu tutajua tutaandaa wachezaji kivipi ili tukapate matokeo.
Takribani miezi mitatu Maliki Ndoye hajaonekana uwanjani kutokana na majeraha ambayo alimpata. Kiwango chake leo umekionaje? Tumeona amecheza dakika zote 90.
Kwangu mimi nasema leo Maliki ni super kabisa. Sababu ukiangalia leo hata defense imetulia, kacheza katika kiwango cha juu. Hii inaonyesha kweli Maliki.
Matokeo haya leo yanakupa taswira gani kwenye michezo?
Taswira hii inaonekana ni mwanga mzuri wa mbele kuhakikisha katika mchezo wetu unaokuja mbele.
Shukrani.
Asante.